Siku ya pili ya ziara ya Rais wa Ujerumani Joachim Gauck hapa nchini, na hapa anawasili katika viwanja vya Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mapokezi rasmi yaliyoandaliwa na mwenyeji wake Rais Jakaya Kikwete. Baada ya mapokezi, mizinga 21 ikapigwa kwa heshima ya Rais Gauck. Shughuli hiyo ikawafikisha katika kipengele cha mazungumzo ya faragha kati ya viongozi wa nchi hizi mbili. Kisha wakajitokeza mbele ya waandishi wa habari Ikulu mjini Dar es Salaam, ambapo Rais Gauck wa Ujerumani akaipongeza Tanzania kwa juhudi zake za kusuluhisha migogoro mbalimbali ya kimataifa.
Great respect for the very active contribution that you have made and continue to make in helping settle the difficulties in Democratic Republic of Congo and South Sudan. You, Mr. Kikwete, were so kind, Mr. President, to brief us about the measures that are underway and the efforts on your part. We are looking forward to your country, your government continuing to play that active role even in parts of the region that are beyond the borders of your own country. We are very grateful also for the efforts underway to strengthen a regional identity as part and parcel of the East African community. You were kind enough, Mr. President, to brief us about the latest developments there and about the objectives of your endeavors. This is aimed to foster the economic and the political cooperation amongst the members of the East African community, and our best wishes are.
Awali akimkaribisha mgeni wake Rais Jakaya Kikwete amewahimiza wawekezaji kutoka Ujerumani kuchangamkia fursa katika sekta ya gesi.
A lot of discoveries out at sea. It is now close to 53 trillion cubic feet, which is quite sizable. And we want to use that one for environment protection. In Dar es Salaam, we are creating a national grid here to use natural gas for cooking. I did not intimate this to you, President, but we are spending 40,000 tons of charcoal every month in Dar es Salaam. You can imagine how many trees are being cut. So when we have natural gas now used in the homesteads here, we're going to save the forest and conserve the environment. So we're looking for partners. If we can get partners in that area also, it will be highly, highly appreciated.
Rais Joachim Gauck yupo katika ziara hapa nchini kufuatia mwaliko wa Rais Jakaya Kikwete ambaye hivi karibuni alikuwa nchini Ujerumani katika mkutano wa kimataifa wa kuchangisha fedha kwa ajili ya chanjo kwa watoto duniani. Kutoka jijini Dar es Salaam, Anet Andrew, TBC.